Muhammad nimwambie nakuja, lakini simu yake haijapatikana. Mzee Abubakar nikasema nitakuwa anaswalisha, lakini imani yangu ikaniambia nitawakuta tu, so nishatoka. Nikatoka ndani ya gari nikachukua pikipiki, lakini nilowaacha ndani ya gari hawa ndo kwanza wanakuta, ndo hata bismillah sijaanza. Kwa hiyo hata mgeni aliokuja kuhamasisha sadaka, Mungu alimleta ili kusudi tusipate usumbufu. Mmeona miujiza ya Allah, takrima za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kameramani wewe stendi hii hauna bwana. Waislamu, leo nitazungumzia Qisasul Anbiya, nitasimulia habari za manabii na mitume. Na juzi tulimzungumzia Sayyidina Adam kama wa kwanza, tukajifunza mengi. Kisha darsa iliyofuatia tukafuatia watoto wa Sayyidina Adam, kisha tukamtaja nabii wa pili, Nabii Idrisa, kisha tukaendelea kuzunguka misikitini na kisa cha Nabii Allahi Nuhu baada ya Idrisa, ambaye Nabii Nuhu ni nabii wa tatu lakini ni mtume wa mwanzo. Baada ya Nuhu, masjidi fi sabilillahi kwa Kondo, tukazungumzia mitume watatu kwa mpigo. Tukamzungumzia Sayyidina Hud, tukamzungumzia na Sayyidina Saleh, lakini tulianzia kwa Idrisa alayhi salam. Kwa hiyo twende kimpangilio: Adam, Idris, Nuhu, Hud, Saleh. Wangapi? Watano. Nabii Adam, Nabii Idris, ndio mpangilio ulivyokuja. Nabii Nuh, Nabii Hud, Nabii Allah Saleh alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Baada ya hapo nabii wa sita ni Nabii Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim awamu ya sita ya utume aliingia yeye. Sasa leo ilikuwa tumzungumze Nabii Ibrahim, lakini nakumbuka msikiti wa kwa Gude nilimgusia, nilimzungumza. Kwa hiyo naye leo tumpumzishe. Lakini pia tusiingie mtume wa saba, wa nane na wa tisa, twende mbele kidogo. Leo tumzungumzie, kwa sababu juzi tulitaja Iraq. Tulitaja Iraq ina historia nyingi. Kuna baadhi ya manabii wengi, yani mitume wengi sana, hadith wala haraj, wamekulia au wameishi au wamefilia Palestina. Hapa Palestina pakipigwa mabomu itakiwa patuume, panasambaratishwa makaburi ya mitume. Huyo Nabii Allah Suleiman na tambo zao zote na babake mzee Daud waliishi Palestina na wamezikiwa pale, makaburi yako pale. Nabii Yusuf Masri na babake Yakubu, lakini mazishi Palestina. Baadhi wanaeleza hivyo. Manabii wengi sana. Sayyidina Yahya Na Sayyidina Zakaria wapi? Palestina. Kwa hiyo Palestina hapa hata Mtume Muhammad ndo alivyoenda kutambulika utukufu wake. Ile safari ya mwaka huu au mwezi huu Isra wal Mi'raj ilifanyika kipindi hiki, na kinyang'anyiro chake kutoka ardhini kwenda mbinguni, safari hii ilifanyika mji wa Palestina. Hamjaona kwamba Palestina ni yetu? Sasa miji yetu sisi ya historia Waislamu, Urdun, Jordan, Bahrain, Yemen, Israel, Palestine, Jerusalem, Maka na Iraq na Masri na Yemen na Oman, huku kote kuna historia zetu sisi Waislamu. Hata India pia, mzee wetu Adam alishukia India, alilowea kule na alifia kule na watoto wake na familia yake India. Mama Hawa alishukia Maka, lakini hapo Maka pia pana mitume wengi. Nabii Shuaib aliishi Urdun, Jordan, lakini alikuja kufia Maka, magharibi mwa jumba linaitwa Barnamano Quraish, bunge la Makuraish, gharibi al-Kaaba, pembezoni mle ndo alikuja fia pale. Lakini si huyo tu, Nabii Saleh, kile kisima cha Nabii Saleh mnajua kiko nchi gani? Si tunakijua kile kisima, yule ngamia ambayo walikataa asinywe maji, kile kisima kiko Madina. Ukisikia Hijri ni kijiji katika vijiji vya huko Madina. Kwa hiyo Maka hii ana historia hii. Na kina Nabii Hudi ndo pande zao hizo, na Mtume Muhammad pia yeye ndo kazaliwa Maka na kafa Maka. Lakini Maka ndo senta ya dunia. Lakini Maka katika dunia kuna Baitul Atiq, nyumba kongwe, nyumba ya kwanza, nyumba ya Bakka ay Makka. Kwa hiyo hii ni miji ya historia hii. Na misikiti mikubwa duniani ni mitatu, miwili yote iko Maka, ambao ni msikiti wa Maka na ni msikiti wa Madina. Na huyo Nabii Ibrahim ameishi Maka, amejenga msikiti na mwana Ismail. Ibrahim kaishi sehemu nyingi, Uturuki pia ni miji yetu. Hata msahafu wetu sisi ulioandikwa kwa khati ya Sayyidina Uthmani, wewe huwezi kubeba peke yako sahafu hili. Huko Uturuki kule Turkia alipita mzee wetu, Iraki alipita, kina Namrudi ndo waliishi huko, tamamu eh? Alafu alikuja Masri, na hapo Masri hakuna mtume ila alipita Misri. Hata mtume wetu kapita Misri, Nabii Musa Misri, Nabii Yusuf Misri, Nabii Yaqub Misri, Nabii Haruna Misri, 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 Misri. Mitume wengi pale wamepita, wamepita sana pale. Kwa hiyo Maka hapa Nabii Ibrahim amefika, lakini pia Saida Hajira, mkewe Nabii Allah Ibrahim, ile miujiza ya kuachwa mtoto ili kwa Maka. Na hata hilo kaburi la mamake Nabii Allah Ismail, jamani, liko Maka. Kwa hiyo kuna mitume wawili watukufu ambao mama zao wamezikwa pale. Kwa hiyo ndani ya nchi ya Maka kuna kaburi la mama yake Nabii Allah Ismail, Hajar. Ndani ya Maka kuna kaburi la mamake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Amina yuko mle. Basi haitoshi, na la baba yake mama yake kazikwa sehemu inaitwa Abwa, wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina. Amezikwa mji unaitwa Abwa, na babake Madina, na yeye mwenyewe Madina, na wake zake Madina, na sahaba wakubwa wakubwa wengi Madina, wale khulafa rashidin Abubakar, Umar, wote wapi? Madina. Na Madina ndo yenye tende za kila sampuli dunia nzima. Ni mji ambao dhata nakhla, una tende wa kila sampuli. Kuna tende ya ajwa, hii unaipata Madina. Madina. Na Madina imesimuliwa ndani ya Qur'an. Ukisikia suratu Hijri, Hijri ndio kijiji hicho cha Nabii Saleh. Sasa tuliigusa kidogo Iraq, na historia ya Iraq ilianzia ndani ya nchi ya Maka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda safari ya da'wa Taif, yani mwezi huu wa Isra wal Mi'raj wa Rajab una mambo mengi mwezi wa Rajab. Ndio maana wanazuoni waliuita mwezi bubu, kwamba Waarabu walikuwa wakisimamisha vita mwezi kama huu. Waliuita mwezi wa kumimina, kwamba rehma za Mungu ni nyingi sana. Waliita mwezi ukawa una majina 28 mpaka 30, mwezi tu fadhila zake. Basi mwezi huu pia Mtume alimtaja mtume wa leo ambaye tutakatumsimulie, na huyu ni Sayyidina Yunus mwana wa Matta. Mwaka huu wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na mke ambaye alimuoa yeye mwenyewe akiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka mingapi? 25 ndo alioa, si ndio hivyo jamani? Akamuoa mkewe ambaye amepishana naye miaka 15. Mke wake alikuwa na miaka 40. Yaani itakiwa historia ya mtume uijue kuliko hata familia yako. Alafu akaishi miaka ya ndoa 25. Miaka 25 ya ndoa, robo ya karne. Waliishi kwa mahaba, hata kwa bahati mbaya hawajawahi kuudhiana, kwa sababu mtume ni mtu ambaye anajielewa sana, anajitambua sana. Kwa hiyo kuudhiana na mkewe, na mke mwenyewe kaandaliwa. Unajua kuna mke ukimpata, wallahi ni neema kubwa sana. Yaani wewe mwenyewe unaona huyu nimechaguliwa, japo na umaskini wako unasema Mungu mimi kanyima vyote, lakini mke kanipa. Lakini mwingine anasema Mungu mimi alhamdulillah kanipa neema nyingi, lakini mke sina, sina bahati. Nikwambie kitu, miongoni mwa neema kwamba huyu mke ni wako anakufaa, miongoni mwa neema umpate mwanamke ambaye hana wivu sana. Narudia tena, miongoni mwa wanawake watamu ambayo hii ni tunu kutoka kwa Allah, yule ambaye hana wivu sana. Jamani, kweli si kweli? Akiwa na wivu sana, hiyo pilipili inawasha mpaka machoni, lawama haziishi. Mwanamke mwenye wivu, vitu hivi vinaenda ni viwili. Mwenye wivu sana pia ana hasira sana, na wivu ni hatari. Wivu ni hatari. Mtu mmoja leo ananitembelea, tamam, ni raia wa mbali kidogo, naona ana majeraha mengi kichwani, tafikiri mwizi. Asema nilipata ajali kubwa, pinduka, sijui na pikipiki, nusu ya kufa, nilipinduka sana.
Sasa nikawa watu wakavumisha pengine nimekufa, mwezi mtu haamki, ajali kubwa, pasuka, vunjika vunjika. Asema alivyopona mke wake akamwomba radhi, ambia nisamee mme wangu, siku ulivyoondoka nilikutilia mashaka ulikokwenda, nikaomba dua kwa uchungu, nikasema ewe Mola, kama unaitikia dua za waja, hata dua ya Ibilisi unaitikia, basi nakuomba huyu mwanaume asirudi, afe, limpate la kumpata, afe, atoboke macho, afe. Akataka kufa kweli. Haya ni kheri. Kheri iko wapi? Wenyewe wanasema wivu ni hatari. Sasa mtu akiwa na wivu anakuletea hasara kama 10. Ya mwanzo kukuaibisha, awe mke awe mume. Maanake wewe mume wewe ndo kabisa. Mke anaweza akawa ameenda dukani na majubajuba yake, basi anaongea na mwenye duka masaa mawili, akaja akamtia vibao bila kuhoji, piga piga piga, vunja vunja. Huyu anaaibika, na wanaona sema dada hajatulia, kachezea kichapo. Kumbe ni sababu ndogo tu. Anasema huyu asingepigwa, anamjua, wanajuana, ni wivu. Lakini jambo la pili ni hatari, kwa sababu mtu mwenye wivu anaweza akashtuka akakuua siku moja. Sawa, wanawake huoni wakiua, huoni wakachoma mikanda wakakupiga, so hawana nguvu. Lakini mwenye wivu anakwenda mbali, anaweza akakumaliza. Na si kukumaliza, anaweza akakupa kesi pia, anaweza akajiua, anaweza akajidhuru. Alikuwepo shekhe wetu mmoja, alikuwa anaongeza mke. Basi mke wake akamwambia, leo ukienda kuoa na mimi nakufa. Akamwambia, mke wangu, utaka ufe kwa njia gani? Nitakunywa hata vidonge. Ambia, ngoja nikakununulie. Vingapi? Akamletea chloroquine 12. Akaambia, ya Allah, kunywa hizi hapa, mimi natoka, nikirudi uwe umekufa. Anasema nikatoka, lakini moyo unanidunda, kwani nilienda mbali, nilienda kubakia nyuma ya mlango, nimekaa na panga mlango wa nyuma, akinywa tu navunja huo mlango. Basi mpaka leo mke wangu ajui, anajua huyu jamaa hajali. Ambia nilivyorudi nikajifanya nimeviacha, lakini sikulala usiku mzima, sija akaviamkia huyu. Sasa walikuwa na wivu mkubwa sana, na wenyewe nakwambia mimi sijui nini, kuna kitu. Sasa huu wivu si makosa, kauweka Allah, lakini utengenezee mazingira usikudhuru. Ni kitu kinachoitwa subira. Hata sisi hususan mtu kama mimi ni mtu natengamana na wanafunzi wengi, na mimi natengamana na watu karibia 50, vijana karibia 20 au na shughuli zangu lazima nitengamane na wao. Nitataka kitu kwa haraka haraka nilizokuwa nazo, nitamtuma kijana aende kwa mke wangu. Mara nyingine nitapita ghafla, nitamkuta mke wangu kasimama pahala, lakini kwa mbali naona mtandio kama umejiachia nywele ile. Wale wenye wivu, mmoja anamsifu mkewe namna anavyompenda, asema hata ile sehemu kwenye ardhi alipokanyaga na paonea wivu, sababu pamembeba mke wangu. Sasa unapita, ukipita utamkuta akikuona anashusha ile kanga. Ina maana kumbe unajua, nafsi inakwambia pengine huyu mjanja mjanja, lakini utu uzima usikutoke na ushehe usikutoke. Sasa kila unayemuona, Sheikh Omar bwana, itakuwaje sasa?
Mambo mengine unanyamazia yapite kwa sababu watu washaona. Isionekane mtu mzima kidogo tu anaweza akakutia kofi kwa mkewe. Natahammal. Ukiona limezidi utatafutia nafasi tena usiku wa manane ukalifanyia nasaha. Mtu mmoja rafiki yangu kipenzi alikuwa anapenda kumsalimia sana mke wangu, tena kila akija, Sheikh, nitie mama fulani msalimie, lakini lile laniudhi mimi, laniudhi. Haya vipi? Lakini yeye imani yake aniridhishe mimi kama rafiki yake, yeye imani yake nimuone anaipenda, anaijali familia yangu, lakini wema huo mimi siutaki. Sasa nkishamuona kawai kashapita, anaenda kugonga kwangu, hodi mama fulani jamani. Basi na mimi nikifika pale mlangoni, unaitwa muda wote usikia he, unaitwa bwana, usalimii watu, kaja shemeji yako. Lakini moyo ulivyoungua hapo usiku wa manane, naambia kuanzia leo haramu. Ukisikia ngongo ngongo, pata usingizi wa ghafla, usitoke, usitoke, usitoke. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na mkewe kipenzi 25 sana, tuufiyat Khadijatul Kubra, akafa mwaka wa 10 toka apate utume, akahuzunika huznan shadida, masikitiko makubwa. Walaqad summiya ama alhuzni, uliitwa mwaka ule wa kufa mwaka wa masikitiko. Alihuzunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokaa kidogo siku hizo hizo akafiwa na ammi yake. Basi msiba juu ya msiba, ikabidi afunge safari aende kule Taif. Alipofika kule kutafuta sapoti ya dawa Taif, nako wakampinga na wakampiga kisago ambacho si cha kawaida cha kuua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akamkirimu kumpeleka Isra wal Mi'raj kama kumliwaza. Ile ilikuwa kiliwazo, mtu akaoneshwe pepo akaone mahurlaini, si kiliwazo hicho. Apande kipando cha aina yake, si kiliwazo hicho. Akasalishe mitume, yeye ndo star mkubwa, si kiliwazo hicho. Kwenda mbinguni akaipande Miraj, ngazi ambayo imejengwa kwa fedha na dhahabu, ilikuwa kuenjoy kukubwa. Alifurahi sana, aliona malimwengu, aliona dunia cha mtoto. Sasa wakati mtume yuko pale amepigwa, alipokaa pembeni na Sayyidina Zaid bin Haritha babake Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma, akawa mtu mmoja anaitwa Addasi Mnasara kutoka Iraq, akamuonea huruma mtume, ni mfanyakazi wa serikali, akamsogezea matunda. Yale matunda ilikuwa ya inab, nini ile zabibu, akampa ale. Basi mtume akasema bismillahir rahmanir rahim. Yule Addasi akasema ili neno watu wa umu hawasemagi, ndio nakushangaa wewe, toka mimi nafika mji huu dhakarta basmala, umetaja bismillah wewe. Na mtume alitusomesha umuhimu wa bismillah. Siku hizo anakula na mtoto wake wa kumlea Anas bin Malik, ambia mwanangu Anas, qul biyaminika samillah wa qul biyaminika wa qul mimma yalik. Ukila ufardhifu wa chakula, alwudhu qablahu walwudhu baada, kunawa kabla na kunawa baada. Sawa eh? Sunna ya chakula kisiwe cha moto sana wala isiwe baridi sana. Fa innal harra la barakata fi.
Faradhi ya chakula kiwe cha halali. Sasa ambia samillah, mtaje Allah, sema bismillah. Halafu kula sehemu inayokuelekea, kisha kula kwa mkono wako wa kuume. Haya ndio mafundisho. Mtu mmoja alikuwa anakula kwa kushoto, mpaka leo kuna asatidh kabisa, baadhi ya maustadh tena yuko mbele ya watu kwenye shughuli, namkuta anakula kwa kushoto, huku ni kufeli kufuata Uislamu. Hizi ni taratibu za kikafiri, anayekula kwa kushoto. Mtume hili alilikemea, alimkuta mtu anakula kwa kushoto, ambia kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia, ambia la astati, siwezi. Mtume ambia walan tastatia, sio kwamba huwezi na hutoweza. Mimi nakufundisha, halafu unakuwa na dharau na jeuri. Kwa nini huwezi tena? Alivyosema vile, ule mkono shulatia tuhu ukapoza, na hajaweza tena, poza. Sasa kuna watu wamepatwa na maradhi ya stroke, wanalia. Mtu mkono wa kuendea haja anakula nao, anasikitika sana. Unajua Waislamu ndio watu wa mwanzo kuwafundisha watu kula na vijiko, vile vijiko vya upawa. Baada ya kuwaona watu wanavamia na makono ya shoto, watakufa hawa. Mkono wa kulia, mkono wa kulia. Usile kitu kwa mkono wa kushoto kabisa. Mambo ya kushoto ya motoni motoni, ya ibilisi ibilisi. Mama Aisha asema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taujubuhu tayammun, akitanguliza sana kulia, fi tanaulihi wa fi tarajjulihi wa fi tuhurihi wa fi shanihi kulli. Haya maneno Mama Aisha. Mtume alikuwa akitanguliza kulia kuvaa kanda mbili zake, wa fi tarajjulihi, kuchana nywele zake, yamshutu sha'rahu bilmishti amama alyamin, pande ya kulia alayman, na hata kuchukua udhu, bali mambo yote yeye kulia kulia tu. Hivi ndio inavyotakiwa hivi. Kisha bismillah. Watu wanafanya maskhara na bismillah, ismullahi a'zam. Hii bismillah mambo yake makubwa. Nabii Nuhu alitengeneza jahazi, tulimtaja juzi, lishakamilika. Anaambia Allah, iko wapi? Where ignition switch, button yake niwashie wapi? Mwenyezi Mungu anambia switch yake bismillah, majereha. Hiyo ndio switch. Alivyoipiga bismillah ikawaka. Bismillah, wallahi wabillah watallah. Leo tumetoka tunakuja darsa, kumekuchwa, tupo ndani ya gari na mimi ndo naendesha. Tamam, yani nilokuwa nao ndani ya gari naambia huu mchezo wa kuigiza huu. Sasa kutatu washaondoka, kuna mroli unaenda unavyotaka. Basi nikasema tutawahi. Moyoni nikasema duau khuruj min almanzil lam aqra, sijasoma dua ya kutoka nyumbani. Inaanza bismillah bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula. Ilipopiga tu ile bismillah, nikawa na yakini nitafika. Nikachukua pikipiki nikampigia Sheikh Muhammad, simu haipatikani. Kampigia Sheikh Mchumia afanye targhibu, tunakuja, hashiki. Nikaongeza nasema bismillah. Sasa huyo mtu wa pikipiki, la haula, sio mzoefu. Hata huyu atakuwa shahidi kama amepanda pikipiki, bodaboda tunajua shughuli zao, si mzoefu kabisa. Kidogo tu tumepita pale Albani, nilikuwa nakamwambia basi nipe niendeshe mimi bwana. Sioni maana ya kuwahi, hatuwahi. Lakini nikasema kwa bismillah hii lazima, wallahi.
Tunafika hapa, kuna mtu bwana kaja kuomba michango ya misikiti. Hata tungechelewa, na imani mpaka sasa hivi pengine angekuwa anasema kwa nini asije siku zote aje leo, ili msiondoke. Bismillah ishafanya kazi. Unaona mchezo? Sehemu ya kwanza bismillah, sehemu ya pili ndio ile wa innama kwa adatu hasli likulli mri'in ma nawa, kila mtu, Mtume ndo anahakikisha hakika kila mtu analo alonuia. Mimi nimenuia darsa, sasa nisingelikuta basi ule uhakika alotupa Mtume sio. Sasa kwa ile nia tumekuja khairul biqa. Mpaka kuna hadithi Sayyidina Abu Huraira asema la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allah, apati udhu asosema bismillah. Sunanil wudhu al-awwal as-siwak, suna ya udhu ya mwanzo ni kupiga mswaki, ya pili thumma tasmi'a, kisha bismillah. Sasa kisha bismillah. Mtume akasema bismillah. Adasi si Muislamu kashangazwa na lile, akaambia umesema bismillah, yani wewe ndio unaanza kukuona leo ukisema. Mtume akaambia wama jinsiyatuka, kwani wewe umetokea nchi gani? Akaambia ana min Ninawa, mimi nimetokea mji unaitwa Ninawa. Ninawa ndo nchi ya Iraq. Mtume asema karyatun, ni kijiji au ni mji, rajulan salihan, wa mja mwema. Kuna mja mwema katokea huko. Akauliza Adasi, man huwa, nani? Akasema Yunus ibn Matta. Huyo ni kamanda wetu, kipenzi chetu Yunus mwana wa Matta. Akatoa macho, ataarifuhu, wewe unamjua? Ambia ajal, ajal, kweli kabisa mimi namjua. Kaifa taarifuhu au kaifa araftahu, vipi ulimtambua? Ambia innahu akhi fahuwa nabiyun wa ana nabiy, ni ndugu yangu, kaka yangu, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Allah, Allah, Allah. Adasi alilia, na wewe ni mtume kweli? Ambia tamam, wanandharau tu na kunipiga, wameshindwa kuniamini. Machozi yakamiminika, hakubusu kichwa cha mtume bali miguu, na pale pale akashehedusha shahadu la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Sasa kipindi hiki Rajabu hizi mwanzo mwanzo, Mtume akamtaja mapema ndugu yake Yunus mwana wa Matta. Na mitume wengi nasaba zao zimeelezwa. Utasikia Saleh ibn Masikh ibn Abdullah ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Utasikia hivyo. Utasikia Shuaib ibn Yashjan ibn Lawi ibn nani hivyo. Utasikia Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Utasikia Nuh ibn Milak. Utasikia Shith Idrisa ibn Shith ibn, utasikia tu, utasikia. Lakini Nabii Allah Yunus aliitwa Nabii Allah Yunus, aliitwa Yunus ibn Matta. Koo yake haikuelezwa au nasaba yake haikuelezwa zaidi ya hivyo. Yunus ibn Matta. Nabii Allah Yunus yeye alipelekwa nchi ya Iraq katika mji mkuu wa Ninawa kwenye vitongoji vya Musil, Iraq. Tukumbuke Iraq ni markazi yetu. Iraq ione hivi hivi. Hata kuvaa hiram za hija, Mtume alieleza watu wanaotoka Iraq wanaanzia wapi hiram zao za hija, hiram zao wanaanzia wapi. Lakini pia Ibilisi alishukia kule Iraq. Lakini kuna kaburi la Imamu Abu Hanifa lipo kule, la Sheikhuna al-A'zam al-Mujahid Kabir Abdul Qadir Jailani Kaburi lake liko pale. Kuna mwanachuoni mzito anaitwa Sheikh Abdul Qadir Uda. Abdul Qadir Uda ni mwanachuoni ambaye alifungwa jela. Alivyofungwa akapata muda wa kuitunga au wa kuifasiri Qur'ani, Qur'ani ambayo inaitwa fi idhlali al-Qur'ani, katika aina za tafsiri inaitwa fi idhlali al-Qur'ani, katika vivuli mwanana vya Qur'ani. Ni Qur'ani fasaha, wa huwa yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi, anababadua, yani ukisoma kweli upo kwenye pungo ya Qur'an. Hiki alikitunga jela, na huyu ni katika wale wanachuoni waliokuwa wakifanyiwa istihzai. Alikuwa akizimiwa zile sigareti, sigara sehemu zake za siri ndo watu wanavuta afu wanazima, na alikuwa akiambiwa asome Suratul Fatiha kinyume nyume, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ihdina siratal iyyaka na'budu, mpaka hivyo bismillah, tusome Suratul Fatiha kinyume nyume. Na akaingizwa katika selo ambayo kuna mbwa kama simba, wanaachwa na njaa siku 7, kisha anaingizwa mtuhumiwa, dakika ashashambuliwa mpaka mifupa. Basi naye akaingizwa katika mbwa wale wakubwa, Sheikh Abdul Qadir Uda. Alivyoingizwa pale akafunguliwa wale mbwa wakali, kisha yule bosi akamwambia Haris, wewe mlinzi, shuf, nenda kamtizame kalbun ma'al kilab, huyu mbwa kisha aliwa na mbwa wenzie, yani yeye ndo kalbu. Basi walivyokwenda kumtizama shekhe, yule Haris akasema, wallahi laqad raaitu Sheikh Abdul Qadir wajadtuhu wa huwa sajidan wal kilabu yahrusuhu, limkuta amesujudu na wale mbwa wanamlinda Sheikh, hawajamla. Nilivyotaka wakataka kunila mie. Basi akatoa beti zake na akajiombea dua, nirudi pale Maka nikasomeshe, alafu nifie Madina. Na ilikuwa vile vile aliendeleza tafsiri yake Maka, kisha baadaye alifia Madina. Lakini zote hizi ni historia za Iraq. Na Iraq mnayojua miji ya kielimu ni hiyo miwili, Kufa na Basra. Basrati ila Kufa. Basra ni mji ambao yule shekhe wa Kinasara Bahira ndo alipombashiri Mtume Muhammad. Mtume alipita falamma qurba min Basra, ndo huko Basra. Na hiyo Basra ndiko alikotokea mwanachuoni Hasan Basri, na yule tabiiyati alokuwa na elimu kumzidi Hasan Basri, Labiyatul Adawi. Ukiangalia ukiingia katika suwar min hayati tabiiyat utakuta historia. Lakini Yahya ibn Aktham Qadhi al-Qudha alikuwa na umri mdogo, lakini kichwa mashine, kompyuta imesingiziwa Iraq. Wanasema sifa yake kana la yanamu lahu fatwa. Allah. Kwake ilikuwa fatwa hailali. Hiyo shekhe mwingine ukienda kumuuliza masala, Shekhe Izaka atakwambia wacha niangalie kidogo, hii si vibaya lakini yeye ukija nakupa hapo hapo na ndo yenyewe. Kwa baharul ilmi tunaita Google bahari sio Google ile, yani gogo la bahari. Hicho Kiswahili, Kiarabu cha Kiswahili hicho. Iraq. Sasa pale Iraq ilikuwepo serikali, na ile serikali ina sheria zake. Miongoni mwa sheria zake, serikali za zamani zilivyo, kama serikali ya Kanaan au alikuwa akiishi Saina Yaqub, ilikuwa mtu akikuibia anakuwa mtumwa kwako maisha.
Yaani ukimpeleka mtu serikalini, huyu kaniibia, adhabu yako unamtumikia yule bwana bila mkataba mpaka kufa kwako, unakuwa mtumwa juu yake, hata kama ulikuwa muungwana. Ndio maana wa in saraka faqad saraka akhun lahu min qabl. Hawa ndugu zake Yusuf walikuwa wakimwambia Nabii Allah Yusuf kwamba ikiwa Ibnul Yamini kaiba, hata kakake zamani alikuwa mwizi aliiba, wakimtarget Sayyidina Yusuf. Akamwambia antum sharrun makan. Wanasema walam yubdihi fasarraha Yusuf an nafsihi, walam yubdihi, lilimtouch, lilimuuma kwa sababu wanasema mimi, lakini hakudhihirisha. Walam yubdihi. Aya hizi katika suratu Yusuf. Kaumia, akawaambia mnaenda maisha mabaya nyinyi, uongo uongo tu. Lakini kweli Nabii Allah Yusuf aliiba, lakini aliiba sanamu la shangazi yake akaenda kulivunja. Sasa shangazi anajua ni sanamu halifai, lakini ile ndio kashikilia hoja, huyu kaniibia huyu mtoto nitamkomesha. Ili kusudi ni mapenzi tu, ni mapenzi tu, ili kusudi apate kuishi na Yusuf maisha yote. Na Yusuf ndo maana alivyoingia jela, watu wa jela walivyompenda aliwakemea, akamwambia msinipende, yaani mimi nikipendwa napata majanga, nikipendwa tu napata balaa. Vipi utaki kupendwa? Ambia naam. Wakati sisi tunajifukiza tunaenda kwa mashekhe, mimi sipendwi shekhe, alinipenda babangu, ndugu zangu wakanchukia, wakataka kuniua, wakanitupa kisimani. Nikaokolewa kisimani, nikaingizwa nyumba ya mfalme wa Misri. Mke wake akanipenda, nikaletwa jela. Sasa na nyie watu wa jela mnanipenda, mtaka nipelekwe wapi sasa? Msinipende. Msinipende. Sasa pale serikali ya pale ilikuwa mtu akizungumza uongo adhabu yake anahukumiwa kifo. Waislamu sijui tuseme kwa lugha gani, lakini hivi unajua uongo jarima yake ni kubwa sana. Uongo haufai, hata wa mchezo haufai uongo. Imekuja katika hadithi ya Mtume, akbarul kabair, madhambi makubwa, alishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidain, na mtu kuwa aq, kuasi wazazi, wa qatlu nafsi, kuua, yote mabaya, wa qaulu zur, na kusema uongo. Kwa hiyo serikali zilikuwa hazina dini tokea zamani, lakini ukisema uongo unauawa. Sasa Nabii Allah Yunus, Mwenyezi Mungu akamtoa kutokamana na watu wa kabila lake, akaanza kufanya dawa kwa sababu walikuwa wanaenda njia sio. Sasa Nabii Yunus kasoma, bila shaka kasomeshwa na Allah, anapata wahai na mambo makubwa, nabii. Sasa ana wafuasi bila shaka, ni shekhe na wanafunzi wake, lakini pia kuna kiongozi wa pale ambaye ni president wa nchi ile. Sasa unakuta kiongozi wa kiserikali na kiongozi wa kidini kuna pahala hawapatani, so mambo yao yanakuwa tofauti. Kiongozi wa kidini atataka kufanya kikao mpaka muda wa Ijumaa unapita, kiongozi wa kiserikali. Lakini kiongozi wa kidini litamkera, ataka kila baada ya kikao aache tukasali kwanza. Kiongozi wa kiserikali anaona huyu anapoteza muda wa kazi, yeye anaenda kila saa msikitini kusujudu tu. Hawawezi wakawa sawa. Hizi ni serikali mbili tofauti, serikali mbili tofauti. Sasa upinzani mdogo mdogo ulikuwepo. Serikali itahalalisha labda riba, lakini serikali ya Allah itaonya, itakataza. Pengine mashirika na makampuni yatasema usinywe pombe, ila kunywa kistaarabu. Nikwambieni jambo la kuhuzunisha. Juzi nimeona Taarifa zimerushwa Saudi Arabia, Riyadh, hivi sasa wameruhusu kuuza pombe Saudi Arabia baada ya miaka 50 kuzuiliwa. Sasa hivi isipokuwa unatakiwa unywe kistaarabu, kuanzia miaka 21 ruhusa. Hii hatari hii. Lakini si hivyo tu, na kasino zipo, na kasino hatari, kucheza kamari, kutembea uchi. Lakini tusihuzunike sana. Unajua mtaani mkianza kujengewa vituo vya polisi mnaashiria nini? Nyie ni wahalifu, sio watu wazuri. Lakini ukiona mtaa mzima hamna vituo vya polisi, basi pia Mwenyezi Mungu aliona kuteremsha mitume kule ni sawa, uovu umekithiri. Lakini kama Waafrika huku watu walaini walaini, Mungu kaona hawana noma, hawa watasikia tu na wataongoka. Sasa mtume angekuja huku Afrika, unaona mchezo, wangefuata. Naona mchezo nini we? Au kina Sena Bilali karama yao kubwa, na walikuwa wakidharauliwa wazi wazi. Wazi wazi. Nabii Allahi Yunus mwana wa Matta akafanya dawa, watu wake hawajapata kumuelewa. Ikabidi akasirike, kwa sababu naye ni katika watu wenye hasira za karibu. Akaenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeonya vya kuonya. Mbona muda umekuja kwa jadhba? Basi tuadhinini inshallah. Saa yangu inaambia saa 2 Sheikh. Tu vitamu hivi. Inshallah adhana tamu. Haya sasa Nabii Allah Yunus akamwambia, ya Rab, hawa hawatokuamini mpaka uwaletee adhabu. Na adhabu ikapangwa na ikaelezwa mpaka tarehe yake. Akaja akawaambia watu waliomfanyia istizai, adhabu inakuja, na akawapa alama na ishara zake. Baada ya hivi leo kuondoka, inakuja adhabu. Katangazia nchi, adhabu inakuja, mtaangamizwa. Baada ya kusema maneno yale, kwa ile hasira kidogo aliyokuwa nayo, akaondoka pale na ghadhab, hakupenda hata kukaa nao. Alikuja amekasirika, akasema, nyie si wajeuri, fanyeni sasa na mimi nitafanya ya kwangu. Adhabu hiyo inakuja, mtaona kitakachotokea. Kama alikuwa akikaa hapa Bombom, akasogea mpaka Buguruni hapo, akisikilizia kitakavyowaka. Basi kweli watu wakaona. So watu wa zamani wanajua alama za maangamivu yalikuwa yakitokea mara kwa mara. Wakaona ishara mbaya, watu wakakusanyana, wakapeana fikra kwamba hii adhabu ikija haimwachi yoyote. Ngamia wataangamia, kuku wataangamia, kila kitu. Sasa tutafute njia kila kitu kilie. Tufanye mpango, ng'ombe alie, labda tumweke mbali na mtoto wake. Vifaranga vilie, labda tuviweke mbali. Na binadamu asimnyonyeshe mtoto, atoe machozi mtoto akauke, na sisi tulie haya machozi haya, laalla Mwenyezi Mungu akatuondoshea adhabu. Mwenyezi Mungu Bwana, zile kombora ambazo zishasainiwa akaziondosha zote. Watu wanaona jua linaangaa, giza limeondoka, adhabu haikutokea. Sasa Nabii Allah Yunus akashangaa, ile siku imepita, mabomu kama ya kule Mbagala hayajalia, na yeye hakujua kwa nini ile adhabu haijatokea. Hili ile adhabu kuto kutokea likamuongezea mtihani. Sasa narudije pale nyumbani? Mimi nilikuwa najua adhabu itadondoka siku mbili tatu hii, nitaenda kuangalia maiti tu. Serikali na bunge lake ile ishavunjwa. Sasa Adhabu haijatokea. Na nchi hii ilivyo, ukiongea jambo la uongo lisitokee unanyongwa. Ikabidi achanje mbuga, kibanda maiti Zanzibar. Kachukua besla zake anaondoka Sayyidina Yunus. Kaona hapa sisubiri, akawa anaondoka. Lakini wakati anaondoka akapanda boti. Alipopanda lile boti au meli, basi lilivyofika katikati ya mkondo wa Nungwi, boti likaanza kunywa maji na liko nyomi. Allah ndo anasema idha abaqa ila alfulki almashhun, mashhuna shehena, limesheheni ndo mashhun, liko nyomi. Allah anasema hivyo. Kisa chake kimesimuliwa sura karibia 4 ndani ya suratu Yunus kimeelezwa huku katika Anbiya wa dhannuni dhahaba maghadhiban fadhanna lan naqdir, kimeelezwa pale pia katika suratu Safat, wa inna Yunus lamina almursalin idha abaqa. Alafu haya yote sio majina mazuri, vijana wasema si majina poa. Abaqa ameitwa, wa dhannun ameitwa nuni pia, ameitwa huti pia. Katika sura hizi ndogo ndogo kwenye kalamu kukatajwa tena si kwa sigha nzuri. Na Mtume asema, anaambiwa fasbir li hukmi rabbika, subiri hukumu ya Mola wako mlezi. Subiri kwanza aseme, aamue. Wala takun kasahibil hut, usiwe kama yule jamaa Yunus, usiwe kama hivi. Maneno makali kidogo. Huku nyuma wadhannuni dhahaba mughadhiban, na yule jamaa wa Nuni Yunus alivyoondoka na hasira tafrani, fadhanna lan naqdira alayhi, alidhani hatutomsonga, hatutomfanyia taiti, hatutomsumbua kidogo. Tutaendelea kisa hiki kesho, lakini Nabii Allah Yunus hakuwa na adhabu, hakuwa na makosa kuombea watu wake adhabu, hata wenzie walifanya, na haja wakimbia watu wake, isipokuwa mistake yake kibinadamu, aliondoka bila kusubiri amri. Hilo ndo kosa tu. Ile adhabu inakuja, asisubiri sasa direction utakiwa ufanye nini, aliondoka. Nabii Allah Musa ilikuja amri, idhhaba ila Firaun, hiyo ni amri, nenda kwa Firauni. Akaja mpaka Masri, fujo imetokea, akaambia nenda Palestini. Hii ilikuwa ni amri. Watu wake asema sisi ni mudrakun, ushatuangamiza. Asema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Hizo zote ni amri. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ambia tayari nishaandaa kila kitu, tuondoke. Akaambia ushaandaa wanyama tayari, na hii ndo on time, huu ndo muda wa kuchomoka. Waambia wote washalala, tuondoke. Tumeambia subiri, nasubiri amri. Yani timing ishakwambia nasubiri amri. Sasa ndo anashuka Jibril, ambia ya Muhammad, inna lailatin lailatil hujum fala tanamu fi firashik fakhruj. Sasa leo utashambulia, tunakuambia toka. Sasa natokaje? Anza kusoma sura tu Yasin afutoka. Hii ilikuwa ni amri. Akaanza Yasin wal Qur'anil Hakim. Nabii Allah Yunus hakuisubiri amri, lakini ziko sababu tutazieleza, usije ukasema mambo gani? Mtume alikataza akasema, wala tufadhiluni ala Yunus, asitokee hata mtu huyu mmoja akasema ana khairun min Yunus, msinione mimi ni mtukufu kuliko Yunus, msinifadhilishe mkasema kumbe Yunus hana ubora wote, kafanya moja mbili tatu. Inshallah tukome, muda umetusongea, na hivi visa ni vyetu, havina haja ya haraka. Tutaendelea na tutakianza mwanzo bila kuchepuka sana kesho katika msikiti wa kwa Mama Chuchu, na imani kina mafunzo makubwa sana. Na safari hii inshallah najiahidi mimi na nyinyi nitaenda kwa tarehe Mpaka tuwazunguke tena wale mitume 25. Na imani kuna vitu vingi tutapata. Tutapata dua, tutapata baraka, tutajua jinsi ya kuomba, tutanufaika kwa njia moja ama nyingine. Na pengine mtume mmoja, na ndio ilivyo, ukamuelewa, ukachukua maisha yake ukachomeka kwako, unaweza ukapiga hatua kubwa. Miongoni mwa hatua mimi niliyoipiga, kuna dhikri ya Yunus. Hii kesho nitaisema sana. Nafikiri mimi imenifaidisha sana. Haya ndio maisha na imewafaidisha masahaba wakubwa. Lakini nini wameijua baada ya mtume kumsimulia ndugu yake. Kwa hiyo mkija, sio kwamba tunakaa tu watu wakale, kuna vitu tutavuna na vitatusaidia maisha magumu, maisha yasiokuwa na haya kama haya. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.